Ulizifanya wewe miaka yote, ukikosa adabu mbele ya Mtume, wewe umetoa sauti tu, basi sauti amali zenu zote zimebomoka. Hii nini? Kuonesha Mwenyezi Mungu namna anavyokuwa kumpa heshima Mtume. Mwenyezi Mungu ampa heshima Mtume namna hiyo, sisi tumweke heshima namna gani? Mmoja katika masahaba aitwa Thabit bin Qais, Sayyidina Thabit bin Qais radhiallahu anhu, aliposikia hii ni aya, basi alikuwa hana raha tena, kwa sababu aliwahi kuzungumza kwa sauti mbele ya Mtume, sema hii ni aya imeteremkia mimi. Basi alikuwa na dhiki, asema mimi nimeshakuwa min ahli nar. Akawa hatoki tena nyumbani, akisha kuswali hukimbia ndani ya nyumba akijifungia ndani, akisha kutoka akisikia usiku na Mtume hukimbia, aogopa tena, hapiti tena mbele ya Mtume kabisa. Mtume akauliza, sema huyu Thabit bin Qais uko wapi? Mmoja akamwambia ngoja nikamjulie. Akaenda mpaka nyumbani kwake, akaenda akamwambia Thabit, Mtume akuuliza. Akamwambia mbona hakuoni? Asema mimi ni ahli nari, mimi nishakuwa mtu motoni. Kwa vipi? Asema ilipoteremka hii aya la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, basi mimi nimetoa sauti mbele ya Mtume, mimi nishakuwa ni mtu wa motoni, antahbatu amalukum wa antum la tashurun, amali zangu zote zishabomoka, mimi sina tena raha, mimi henda tu, lakini mimi ni mtu wa motoni, sasa siwezi kurudi mbele ya Mtume. Akaenda akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume alipomuelezea akamwambia, akamwambia anta min ahli aljanna, wewe ni mtu wa peponi. Amepata nini daraja tayari nini? Kuwa amekuwa na adabu na Mtume, akaona kwamba mimi sitaki tena kumudhi Mtume, sitaki tena kutoa sauti, akawa amejihifadhi nyumbani kwake, hataki tena kwenda. Kwa sababu nini? Kumheshimu Mtume. Basi Mtume akamwambia anta min ahli aljanna, wewe kuanzia leo ushakuwa ni mtu wa peponi. Angalia shahada hiyo, kwanza Mtume kukupa shahada uko hai wewe, si kitu cha mateso. Kisha alafu atoke mtu ambaye kwamba hana heshima, hana adabu, aende Mtume kama sisi, mimi na wewe, mimi na sisi na Mtume sawa sawa, binadamu tu. Mtume aweza kumpa mtu shahada kuingia peponi, wewe waweza kumpa mtu shahada kuingia wapi? Hata hapo ulimwenguni, pepo hapo ulimwenguni huna wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana daraja kubwa sana mbele ya Mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio kaona watu wakubwa wakafanya vitu kama hizi Burdah, wakafanya dalailul khairati ili kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swala ya Mtume hairudi. Wewe kuswaliisha hapa waweza kukubaliwa na usikubaliwe. Kusoma Qur'ani waweza kukubaliwa usikubaliwe. Hizi swala zetu na hizi Burdah na hizi Qur'ani yetu kukubaliwa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukitaka amali zako zikubaliwe na Mwenyezi Mungu, kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya swala ndio kuona wale watu ambao kwamba wana akili, wana hikma, wakaweka baada ya swala. Ukishamaliza kuswali utasikia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, azka salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Usione mambo ya mateso haya, ni kwamba ile swala ile kumswalia Mtume ndio ile ibada yako kupanda. Lakini watu ambao kwamba hawana nuru ya elimu, watu ambao kwamba hawamuelewi Mtume, utaona asema kwamba baada ya swala kuswalia Mtume ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio ametufundisha swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ametuletea mambo yote haya, dhiki zilizompata, shida iliyompata, matatizo makubwa yaliyompata, yote atutetea sisi ili tuweze kushikamana na Mwenyezi Mungu. Kisha leo sisi fadhila yetu kumswalia Mtume imekuwa ni bid'a. Baada ya swala kumswalia Mtume, sisi tuna shukrani gani za kumshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam? Shukrani zetu kwamba sisi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena na kumswalia Mtume zile fadhila wapata wewe, si kwamba wamswalia Mtume zile daraja apata Mtume. Kila ukimswalia Mtume wewe ndio wapata daraja, kila ukimswalia Mtume wewe ndio hufutwa dhambi, kila ukimswalia Mtume wewe ndio hukubaliwa toba yako, ndio hukubaliwa dua yako, ndio hukubaliwa swala zako, ndio hukubaliwa kila kitu chako, kwa sababu ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukithirisheni sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia kwamba utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hadithi ndefu sana ya Ubay bin Ka'b Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, haya, inukeni mswali tahajjud, inukeni mfanye ibada, inukeni. Ndio Ubay bin Ka'b akamwambia, basi mimi baada ya kufanya ibada zangu mimi nusu ya usiku nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia sawa, lakini ukikithirisha ni bora zaidi. Aka basi thuluthi yake mimi nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kama basi mimi nitamswalia Mtume, nitakuswalia wewe, yani masaa yangu yote nikiinuka usiku nitakuswalia wewe tu. Mtume alimwambia vipi? Alimwambia idhan tughfar dhanbu wa yukfa hamma, ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zako na hamu zako zote atakuondoshea. Kwa sababu nini? Usiku kucha ameinuka baada ya shughuli ya tahajjudi yake amemswalia Mtume tu mpaka wakati wa alfajiri. Mwenyezi Mungu anasema atakuondoshea hamu zako na atakuondoshea dhambi zako. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kama daraja kubwa ambao utaipata kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukithirisheni kumswalia Mtume. Tukisikia jalasa kama za hizi